Funga moyo wako leo, Bwana ana haja na maisha yako. Itakushangaza tunaponena Injili unakimbia, hauko tayari kuokoka, hauko tayari kusikiliza, na wewe ni Mkristo. Kama ni bahati nzuri walikuwahi hata kabla hujajua kunyonya, ukabatizwa ukiwa na siku 2, hata hujaliona jua, hujajua jinsi ilivyo, wakakuwahi wakidhani ya kwamba watawahi kukuzingira usitende maovu. Lakini tangu umebatizwa, kahaba ni wewe yule yule, mla sakramenti ni wewe yule yule, mzinzi ni wewe yule yule, mwimba kwaya ni wewe yule yule. Sasa tunakuja kukutoa katika hiyo hali ambayo unatenda bila kujua. Maana naweza kushuhudia wazi ya kwamba wengi wanatenda bila kutaka, ila wanalazimishwa na matendo ya dhambi, wanalazimishwa na shetani. Hata hapo ulipo hufurahishi kuwa kahaba. Najua hutaki wakati watu wengine wanalala, wewe binti unatembea mtaani kama mchawi. Acha, acha, acha kuwa mchawi. Unasema wachawi wanaloga, mbona nawe wanaloga? Kwani usilale nyumbani kwa baba yako? Na hicho ndicho kilichosababisha waanze kupanga mapema. Binti mdogo, miaka 20, miaka 18, bado unaweza kukaa kwa wazazi, lakini kwa ajili ya maisha mabaya ukataka kuwa huru, maana walikuwa wanakulazimisha kwenda kanisani, na wewe kanisani hutaki, na maisha ya mbele huyajui. Ukaamua kutafuta nyumba, umepanga na nyumba yako limekuwa dangulo, wasichana makahaba wote wanakaa na wewe. Wa mvulana akitaka kutafuta wasichana anapitia kwako, nyumba yako imekuwa mbaya, nao utakuwa mbaya, maana katika wabaya hatuwezi kuvuna mema, lazima utakuwa na matendo mabaya. Na ndio maana naichukia nuru, ndio maana nachukia injili ya Yesu Kristo. Na ni mmoja tu anayechukia injili, na ni shetani. Ukiona mtu anayechukia injili, basi kuna vitu vya shetani vinamwandama. Hivyo ndio tunataka tuvivunje, tukutenge na shetani, umgeukie Yesu Kristo aliye hai. Maana wewe hujaumbwa uwe kwa mfano wa shetani, umeumbwa sura nzuri, sura ya kupendeza kwa ajili ya Mungu, na mbingu inakuhusu wewe. Wewe sio mtu wa jehanamu. Kataa kwa jina la Yesu Kristo, jiepushe, toka jehanamu, njoo kwake Yesu Kristo. Yakatae maisha hayo. Maisha hayo yana hasara, maisha hayo yana mwisho. Utatamba na kuonekana mzuri, kumbe uzuri wa kupoteza. Watu watakudanganya, binti umeumbika. Kwani nani hajaumbika? Wote wameumbika, wote wameumbwa na Mungu. Halafu watu wanakudanganya, wanakuambia umeumbika. Asante, kumbe uchawi mtupu. Acha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Na kuita kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote tumeumbika, wote tumeumbika, wanaume na wanawake, wote wameumbwa na Mungu. Au anatembea anachechemea, bado ameumbwa. Au ana jicho moja, ana marienge, bado ameumbwa. Hiyo ni lugha ya shetani ya kudanganya, kukupotosha wewe. Ha, ha, ha. Nasema na moyo wako, nasema na kila ananisikia, uwe hapa mkutanoni au nyumbani, uwe umejificha, injili hii kufikie kwamba Yesu anakuita wewe, Yesu anakutaka wewe. Wengine tumeshaokoka, sasa tumepanga foleni kuingia uzima wa milele. Twakuita jiunge na kundi, njoo kwake Yesu Kristo. Ndani ya Yesu kuna uzima, ndani ya Yesu kuna baraka. Napenda nikwambie, watu wengi waliochelewa, watu waliochanganyikiwa, Mungu anapenda, dunia wanapenda, lakini kuja kwa Yesu hawataki. Ukiwahubiria hawataki. Leo shetani akaamua kutengeneza injili ya ajabu, akaimwaga duniani, injili ya baraka, injili ya kuinuliwa, injili ya kubarikiwa, injili ya mafuta, injili ya maji, injili ya keko. Hiyo yote wanaikimbilia, injili ya keki, hiyo yote wanaikimbilia watu wasiotaka kweli ya Mungu. Ndio wanaokimbilia mafundisho kama hayo, maana hawataki kuja kwenye nuru wakahubiriwa wakaokoka, maana matendo yao ni ya giza. Lakini kwenye injili ya mafuta wote ni msururu mmoja anajipanga.
Maana wale hawahubiri Injili hawataki watu waokoke. Wao wanachotaka ni baraka na sadaka yako, ndio wanayoitaka. Leo si tunakuita, tunakuhubiri habari ya uzima wa milele ambao Yesu ameenda kuandaa, na anasema watenda dhambi hawataingia. Na bahati nzuri au mbaya, duniani wote tutapita, wote wote tutabaki na karibio na kufa, maana gonjwa ulionalo uliolitoa uko kwenye usiku wa giza, kwenye vitanda vya wanaume, karibu litakumaliza na kuokoka hutaki, na unaona aibu kwa sababu ya dhambi ulizozitenda. Umezitenda, wazazi wakakukataa, hata wale aliyekuwa anakudanganya na yeye amekutelekeza, kakuacha kama ulivyo. Umeenda kwa wavulana wenye viduku, na wameshanyoa viduku, kana msichana mzuri, sura yote imebadilika, mwili wote umechora matatu, nawe ni msichana, ulizaliwa wa kwanza kwa wazazi wako, wakateseka kusomesha, elimu yote imeharibika. Sasa una elimu, ni mvuta bangi pamoja na digrii zako, lakini mtu wa kuzimu, maana umejichora mwili mzima mapicha ya nge, mapicha ya nyoka, na nyoka ni sura ya shetani, mapicha ya tandu, yote yenye sura mbaya, yenye sumu mbaya, na ni msichana, na ukitembea barabarani nguo zimekuficha, watu wanafikiria mtu, kumbe una sura ya pepo. Hicho ndicho kinachokutesa. Hizo ni alama za majini, alama za mashetani. Umechora alama za mashetani katika mwili wako, ndio maana mashetani hayakuachi kila unakokwenda, maana una sura zao, una chapa yao katika mwili wako. Hivyo mashetani hatakuacha kamwe, na wachawi watakuandama. Ndio maana umejaa mikosi na balaa kila unakolala, kila unakokwenda, hufanikiwi, kazi hupati, unazaa tu, una watoto, kila mtoto na baba yake. Ndio shida ulionayo, kila mtoto na baba. Na sasa tuna mimba ya sita, hiyo ndio ajabu. Huyo naye tayari atakukataa. Sasa unaanza kuiba, mwanamke mzima unaanza kuiba, na hao wazazi wote wamekataa watoto, kila kizao napeleka kwa bibi yao, tayari yeye amekuwa na nursery school, wanaendelea kudunda mitaani. Geuka uje kwa Yesu Kristo, njoo kwa Yesu. Yesu anakuita, acha maisha mabaya. Yesu anakuita. Maisha kama hayo utapotea. Sikia nikwambie, sio kwamba kufa ndio mwisho, la. Hakuna mwanadamu aliye na mwisho duniani. Mwisho upo duniani, lakini watu wote wanaishi milele katika maeneo mawili tofauti, aidha kwa Mungu au jehanamu. Biblia imesema leo nimekuwekea mbele yako mambo mawili uweze kuchagua. Anasema nimeweka uzima na mauti, laana na laana na mauti, laana na mauti, laana na nini na baraka. Anasema uchague. Uchaguzi wako ndio kuishi kwako. Uchaguzi wako leo ndio maisha yako mbinguni. Sikia nikwambia Injili, kwa ajili ya kupotosha Injili, watu wengine wanadanganya ya kwamba hakuna kuokoka duniani mpaka ukifa. Haya, hiyo ni injili ya uongo, na watu wanaikimbilia hiyo ya kwamba tukifa tunaokoka. Hivyo basi, wakiugua, wakikaribia kufa, naomba uniitie mchungaji Gwamwanza. Halafu mchungaji Gwamwanza anachelewa kuja, halafu anakata roho. Watu bila kujua wanabeba lile vile neno, huyu mtu kaenda kwa Mungu, maana alipotaka kufa akasema niitieni mchungaji. Mchungaji kaja akamwagia mafuta ya baraka na maji ya baraka. Kumbe anapoteza wakati. Hakuna maji wala mafuta yanayookoa bila toba ya Yesu Kristo. Kinachookoa ni toba, hakuna mafuta. Na Yesu alimwaga damu yake, ndiyo si maji wala mafuta, damu peke yake ndiyo inayoondoa dhambi. Kwa jina la Yesu Kristo, kubali kuokoka leo. Haleluya! Yesu Kristo ana haja na wewe, ana haja na maisha yako. Acha kuendelea kujificha kanisani. Najua unasali, lakini umefanya kanisa kama kichaka. Unaimba kwaya kama mahali kwa kujifichia.
Wakiita wahudumu naona kwenda, lakini una hakika mbinguni huendi. Mchungaji akiita wahudumu utasimama mbele ya mchungaji, lakini siku ile Bwana atakapoita watu wake utasimama mbele yake. Hiyo ndiyo shida yako. Endelea kusimama mbele ya mchungaji akikuita, na mbele za Mungu jina lako aliko limeandikwa kanisani, mbinguni halijaandikwa, kwa sababu Mungu hachukui majina ya kanisani wala majina ya maaskofu wakuu, yeye hayachukui. Yeye anayo majina yake. Mchungaji Mapunda na majina ya washirika wake, Mchungaji Makongoro na majina ya washirika wake, yeye ana majina ya washirika wake, na mimi na majina ya washirika wangu. Mchungaji Mtoka Mbali ana majina ya washirika wake, Mchungaji Mwakipesile na majina ya washirika wake. Sasa Bwana akatazama, Romani wana majina ya washirika wake, Lutheran wana majina ya washirika wao, Moravian wana majina ya washirika yao, EAGT tuna majina ya washirika wetu. Yesu Kristo akatazama, na kila mmoja anasema dini yake ndiyo ya kwanza, akajiweka kwa wa kwanza na wa